Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Hii ni Azam News na karibuni katika taarifa yetu ya habari, mkiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muhtasari.
Mheshimiwa Rais alisema watu wasizuiwe kuzaa.
Wizara ya Afya yafafanua kuhusu kauli ya Rais juu ya kuzaliana.
Nimekubali mmilikishwe kisheria.
Mawaziri wawili wamaliza mgogoro wa ardhi eneo la Pugu Mnadani.
Tulifanikiwa pia kwamba wakatozwa faini.
Idara ya uhamiaji ya kusanya shilingi milioni 143 kutoka kwa wanaovunja sheria.
Ni mtu ambaye alikuwa anaelewa. Tumefaidika sana, tumefaidika sana. Lakini
Katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa azikwa, Rais mstaafu Kikwete amzungumzia.
Naam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya amelazimika kufafanua juu ya kauli iliyotolewa na Rais Dr. John Magufuli akiwa ziarani mkoani Simiyu kuhusiana na kuruhusu watu kuzaa watoto wengi, akisema wizara haijawahi kuzuia watu kuzaa. Dr. Ulisubisya amesema wizara yake inaruhusu watu kuzaa kwa kadri inavyowezekana, isipokuwa kinachotakiwa kufanyika ni kwa vizazi kupishana kwa afya ya mama, kitu ambacho ndicho kimekuwa kikielezwa hata na rais mara kwa mara. Kando na ufafanuzi huo, katibu mkuu akaelezea namna ugonjwa wa sepsis umekuwa hatari na kusababisha vifo vingi duniani kote. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Siku chache zilizopita, Rais Dr. Magufuli amenukuliwa akihamasisha wananchi wenye uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha kuzaa kwa wingi, kauli ambayo imepokelewa kwa mitizamo tofauti nchini na hata nje ya nchi. Kutokana na uwepo wa mitizamo hiyo, ndipo Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ulisubisya analazimika kutoa ufafanuzi kwa wanahabari ya kwamba hakuna sheria inayomfunga mtu kuzaa idadi maalum ya watoto.
Mheshimiwa Rais alisema watu wasizuiwe kuzaa. Lakini alisema mtu asiyefanya kazi hawezi akalisha familia yake. Kwa hiyo sekta ya afya inasisitiza yafuatayo: afya ya mama, afya ya watoto wanaozaliwa, na kuweka nafasi kati ya ujauzito mmoja na ujauzito mwingine kwa ajili ya mama, kwa ajili ya mtoto. Sekta ya afya haijawahi kutoa tamko, washirika wa maendeleo hawajawahi kutoa tamko la kusema watu wazae watoto wawili au mtoto mmoja kama ilivyotokea katika nchi zingine.
Katika hatua nyingine, Dr. Ulisubisya ametoa takwimu za wanaougua ugonjwa wa sepsis ambao duniani kote wanaugua watu milioni 30 na kati yao milioni 6 hufariki, na kutaja walio hatarini kukumbwa na ugonjwa huo.
Katika nchi yetu ya Tanzania, tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 31 ya watoto wachanga wanagundulika wakiwa na shida hii, na kati ya hao asilimia 32 huwa wanapoteza maisha yao. Ukiangalia katika vifo vya kina mama wajawazito au waliojifungua, basi tuna asilimia kama asilimia 8 ya wao huwa wanakufa kwa sababu ya matatizo yanayosababishwa na sumu katika damu.
Hata hivyo, Dr. Ulisubisya amebainisha dalili pamoja na madhara ya ugonjwa wa sepsis ikiwa ni pamoja na homa kali, mapigo ya moyo kwenda kasi au polepole zaidi.
Ni mara chache sana mtu wa sepsis kuwa na joto la mwili lililokuwa chini ya kawaida, lakini kwa kiwango kikubwa ni joto kali katika mwili, inafika mpaka digrii 38 au zaidi. Dalili nyingine ni kuhema haraka haraka. Wakina mama wanafahamu mtoto akiwa na pneumonia anahema upesi upesi. Kwa hiyo nayo inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya sumu katika damu. Kwa sababu ya athari za sumu hizi katika mwili, Uwezekano wa figo kufanya kazi unakuwa umepungua, kwa hiyo kunakuwa na kupungua kwa utengenezwaji na utolewaji wa mkojo.
Kufuatia hali hiyo, wizara imeweka mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja kutayarisha miongozo na viwango vya kujikinga na kudhibiti maambukizi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi wamemaliza mgogoro wa ardhi uliokuwepo baina ya wakazi wa Bangulo Pugu Mnadani, Dar es Salaam, baada ya kuhakikishia wananchi hao kurasimishiwa maeneo hayo na kuwaondoa waliokuwa wakihusika na biashara ya mifugo kuwapeleka Ruvu. Hatua hiyo imekuja kutokana na eneo hilo ambalo lilikuwa mali ya serikali chini ya Tanganyika Packers kuvamiwa na wananchi na kujenga makazi yao kwa zaidi ya ekari 1500 kati ya ekari 1630 na kubakiza ekari 108 pekee kwa ajili ya mnada, jambo lililosababisha mgogoro. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Eneo la Tanganyika Packers ambalo linajulikana kama Pugu Mnadani na lilikuwa likiwa na mgogoro wa muda mrefu, na sasa mgogoro huo umemalizwa na mawaziri wawili akiwemo waziri wa mifugo na uvuvi kuachia sasa wale waliovamia waweze kurasimishwa rasmi, waweze kupatiwa hati na kumilikishwa nyumba zao, na hekari 108 zilizobaki basi zitarudi serikalini na kuendelea na shughuli nyingine, huku wale wafugaji au wale waliokuwa wanahusika na mnada huu basi watatafutiwa sehemu nyingine ambayo itatangazwa hapo baadaye.
Eneo lililobaki ambalo mpaka sasa hivi linatumika kwa ajili ya mnada la hekari 108 lisiguswe, lisivamiwe na mtu yoyote kwa sababu ile yoyote. Na mwananchi atakayefanya hivyo atakuwa ameamua kuingia kwenye ugomvi mkubwa na serikali bila sababu. La pili, eneo la hekari 1792 ambalo limevamiwa sasa hivi na wananchi na kujenga makazi, nimekubali mmilikishwe kisheria.
Baada ya kauli hiyo ndipo waziri wa ardhi akatangaza kurasimisha eneo hilo, na ndani ya miezi 4 kila mmoja atakuwa amepatiwa hati yake ya umiliki.
Lakini nataka tuelewane, kwa sababu huu sio mgogoro wa kwanza kuusimamia. Ardhi hii ni mali mpaka sasa, ni mali ya serikali mpaka sasa. Na ukweli ni ule ule wa Mpina aliyosema, nyinyi wote ni wavamizi, hata sura zenu mnapendeza, ni wavamizi tu. Yaitwe makazi rasmi, kila mkazi wa hapa mwenye nyumba yake apimiwe, apewe hati na alipe kodi ya pango la ardhi kila mwaka kama Watanzania wengine.
Waswahili wanasema kufa kufana, wengine wakifurahi, wengine wanahuzunika kutokana na hatua hiyo.
Na Mpina na kutuhakikishia kwamba sasa tutakuwa wakazi rasmi. Kwa sababu tuna faraja kubwa sana. Sasa hata chakula tukila kinaingia kwa sababu kwa hiyo tuna furaha sana.
Kwa sababu hapa biashara tena ina maana mnada ukihama utatukosti sisi, kwa sababu hii ndo ajira yetu hapa. Ruvu mbali, utoke hapo uende mpaka Ruvu.
Utatuzi wa mgogoro huo ulianza mwezi Machi mwaka huu na kuja na majibu ya kuwaondoa watu hao ambao wanasemekana ni wavamizi, lakini kutokana na wengi wao kutojua ikiwa tayari nyumba zaidi ya 5,000 zimeshajengwa, hapo ndipo hatua hiyo ya kuwarasimisha ikaja, huku watendaji wa serikali wakitakiwa kuwa angalifu kwa maeneo yaliyotengwa kwa shughuli maalumu ili jambo kama hilo lisiweze kujitokeza tena. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam imesema imekusanya zaidi ya shilingi milioni 143 zinazotokana na faini za wanaovunja sheria za uhamiaji. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu afisa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam, mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Novaita Mroso amesema jumla ya watuhumiwa 677 wamechukuliwa hatua za kisheria kwa kipindi cha mwezi Januari hadi mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka huu. Mroso amesema hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani na kuwarejesha makwao.
Tulifungua mahakamani na hususan kwenye mahakama yetu ya Kisutu jumla ya mashauri 159 yaliyowahusu washtakiwa 501, na hawa waliofikishwa mahakamani kati yao mashauri 21 yanaendelea na 138 yalishaisha, ambayo yalikuwa na jumla ya watuhumiwa 467 haya yaliyokamilika. Na pamoja na mambo mengine au mafanikio tuliyoyapata kutokana na hizo kesi tulizopeleka mahakamani, kwa sababu sisi kwa utaratibu wa sheria yetu aidha mtu anaweza kafungwa, kwa hiyo kuna watu tuliofanikiwa kuwafunga na kuna wengine tulifanikiwa pia kwamba wakatozwa faini.
Aidha, Mrosso amesema wameweka mikakati mbalimbali ya kudhibiti na kupambana na wahamiaji haramu katika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kuimarisha msako.
Hatimaye mwili wa aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan umehifadhiwa na ndugu wa karibu wa familia yake katika makaburi ya jeshi kambi ya Boma, mji mkuu wa Ghana, Accra. Waombolezaji waliovalia nguo nyeusi na nyekundu wamefurika katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa mjini hapo, sanjari na viongozi mbalimbali duniani wakishuhudia maziko ya kiongozi huyo. Ben Mongonda na taarifa zaidi.
Mwili wa Annan uliwasili Jumatatu katika uwanja wa kimataifa wa Kotoka mjini Accra, ambako ulipokelewa na rais wa taifa hilo Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na kupewa heshima zote ikiwa ni pamoja na bendera ya Umoja wa Mataifa kupeperushwa. Leo katika uwanja wa mikutano wa kimataifa mjini Accra, ibada ya mazishi imefanyika huku maelfu ya waombolezaji wakishiriki kutoka mataifa mbalimbali duniani. Wageni mashuhuri wamehudhuria sherehe hizo za maziko akiwemo Rais Alassane Ouattara wa Ivory Coast, Graca Machel, mke aliyekuwa rais wa kwanza Mwafrika wa Afrika Kusini Nelson Mandela, pamoja na katibu mkuu wa sasa Antonio Guterres. Familia ya Annan pamoja na mkewe na watoto nao pia ni miongoni mwa waombolezaji ambao wamekuwa wakiimba nyimbo kadha wa kadha za kumkumbuka Annan, huku ngoma za maombolezo za asili nazo zikiwa zimekesha kwa siku mbili mfululizo zikiomboleza. Viongozi tofauti wengine duniani wameshiriki mazishi ya kiongozi huyo ambayo yamefanyika katika makaburi ya jeshi ya kambi ya Bama mjini Accra. Kofi Annan alihudumu kama katibu mkuu wa saba wa Umoja wa Mataifa kati ya mwaka 1997 na 2006, akiwa katibu mkuu wa pili mwa Afrika kuwahi kuhudumu ofisi hiyo, na amefariki akiwa na umri wa miaka 80. Ben Mwangonda, Azam News.
Mmoja wa watu waliofanya kazi kwa karibu na marehemu Kofi Annan ni rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Tanzania Jakaya Kikwete, wakati huo alipokuwa waziri wa mambo ya nje na Annan akiwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Nilizungumza naye juu ya msiba huu na anavyomkumbuka Kofi Annan.
Kofi Annan marehemu sasa, nimehusiana naye katika kwanza nikiwa kama waziri wa mambo ya nje, yeye akiwa katibu mkuu. Nimekuwa nakwenda Umoja wa Mataifa, nimekuwa nakutana naye na salamu za rais wangu Mzee Mkapa na nampelekea. Lakini kuna mambo mengi ambayo tumefanya kwa pamoja, lakini moja kubwa ambalo yako mengi, lakini niseme kwa mfano huu mkutano wa maziwa makuu, unajua baada ya migogoro ile ya Kongo, ya Rwanda, kukakuwa na azimio la Umoja wa Mataifa kwamba uitishwe mkutano wa nchi zote za maziwa makuu kujadili migogoro katika eneo hilo na kutafuta namna ya kupata majawabu. Sasa kule Umoja wa Mataifa walikuwa na wazo kwamba mkutano ule walikuwa wanataka kwenda kufanyia Geneva. Alikuja mwenye mwakilishi wake hapa Benhano Dinka, akanieleza jambo hili, nikamwambia lakini Dinka, wewe na mimi ni wa Afrika na Kofi Annan ni Mwafrika. Inakuwaje mkutano huu wa kuzungumzia maziwa makuu mnataka kwenda kupeleka Geneva? Yaani nyinyi mmekosa kabisa nchi za Afrika. Wakati sijazungumza na rais wangu, lakini nikamwambia kwamba sisi Tanzania tunajitolea kwa wenyeji wa mkutano. Ndio mkutano ule tukafanya mkutano wa kwanza hapa.
Kwanza hapa Mzee Mkapa akawa mwenyekiti, baadaye tukaenda kufanya, baadaye tulipomaliza mimi sasa nikiwa rais, tukaenda kufanya mkutano wa pili Kenya, tukawachia nini. Na baada hapo ndio ikaanzishwa sasa ile office ya maziwa makuu, na tukampata Balozi Liberata Mulamula kuwa katibu mtendaji wake wa kwanza. Hilo ni moja. Lakini tuseme ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa Afrika inamuuma sana. Yaani iko ndani ya moyo wake, na alijitahidi sana kutumia nafasi yake ile kujaribu kuona namna gani atasaidia maendeleo ya Afrika. Kwa nasema hilo moja hapo, lakini pia nakumbuka wakati ule kulikuwa na majadiliano ya mageuzi katika Umoja wa Mataifa, na wazo lililokuwa lilikuwepo wakati ule ni kwamba sasa Umoja wa Mataifa uache shughuli za kiuchumi, maana masuala kama UNDP, UNICEF, shughuli hizi ziachiwe Bretton Woods institutions, zinatosha, ili Umoja wa Mataifa ubaki na masuala yale ya kulinda amani na mengineyo. Mimi nilikuwa mmoja wapo katika wapinzani wakubwa na mawaziri wenzangu wa mambo ya nje, tukapinga sana, tukamuona Kofi Annan, tukazungumza naye, tukamwambia bwana, hili jambo halina maslahi kwa Afrika. Sisi Afrika matatizo yetu makubwa ni ya uchumi. Haya mengine ya migogoro haya ni matokeo tu ya hali ya uchumi kuwa dhaifu, lakini kama uchumi utakaa vizuri, kila mtu ana maslahi ya kiuchumi, hana sababu ya kuwa na mgogoro. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo akafikiana na sisi kwa masuala haya ya kufanya kwamba sasa Umoja wa Mataifa ujiondoe kwenye shughuli za kiuchumi, yakaondolewa, likaachwa lile kwenye agenda hiyo ya mageuzi ya kiuchumi. Kwa tuna mambo mengi ambayo tumefanya nayo kwa pamoja kwa masuala ya migogoro ya maziwa makuu, Kongo. Tulipokuwa Kongo tumekuwa naye mwakilishi wake Benhano Dinka, masuala ya Burundi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba kwa masuala ya Afrika yalikuwa ndani ya moyo wake.
Afrika ilifaidika kwa chochote kile kwa Kofi Annan kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa?
Ndio, Afrika imefaidika kwa vyovyote vile, kwa sababu una mtu ambaye yale matatizo tuliyokuwa nayo yeye ameyaishi, na tunapoyazungumza hayashangai. Unajua, kwa sababu unaweza kuona mtu na mtu kila mtu anachomsimulia kwake ni kipya. Ukiambia watu maskini wanalala na njaa, anasema why? Anaweza kudhani kwamba ni kwa sababu ya upuuzi wetu, lakini ye mwenyewe anajua kule alikotoka, alipotoka Kumasi kule kijijini huko mpaka amefika hapo alipofikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaelewa. Tumefaidika sana, tumefaidika sana. Lakini sisemi kwamba waliokuwepo, waliofuatia, waliokuwepo kabla yake hawakujali Afrika. Hapana, wamejali, lakini tunadhani kwamba tulikuwa na mwenzetu ambaye wakati mwingine mkizungumza naye, mnazungumza naye kwa kunong'ona kwamba bwana wewe mwenzetu wewe, hivi hali yetu huijui? Hili huku nakotaka kutupeleka huku si kwa I've understood you.
Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa akizungumza na mwenzangu hapa Charles. Naangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Mtungaji wa sheria ndogo wazua gumzo bungeni, mwanasheria mkuu atoa msimamo. Wahusika wa bandari ya Kigoma watakiwa kumaliza changamoto zilizopo.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Kamati ya Bunge ya Sheria Ndogo imesema serikali inataka kuchukua hatua za haraka kurekebisha dosari zilizopo kwenye sheria ndogo kabla ya kuzichapisha kwenye gazeti la serikali. Maoni hayo ya kamati yametolewa wakati wa kupitia taarifa ya kamati ya Bunge ya Sheria Ndogo juu ya uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa, huku mwanasheria mkuu wa serikali akisema kwa mujibu wa kanuni za Bunge haiwezekani sheria ndogo zikishatungwa kujadiliwa tena na Bunge. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Mkutano wa 12 kikao cha 8 ambapo unaendelea hapa mjini Dodoma, na leo bunge limepokea taarifa ya uchambuzi wa sheria ndogo ambazo ziliwasilishwa kwenye bunge la 10 na 11, ambapo mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo Andrew Chenge amewasilisha taarifa hiyo, huku kamati ikitoa maoni ikitaka serikali kuhakikisha inazirekebisha sheria hizo kabla ya kuanza kutumika.
Kamati inaishauri serikali kuchukua hatua za haraka kuzifanyia marekebisho sheria ndogo zote zenye dosari. Baada ya marekebisho hayo kufanyika, Na kuchapishwa katika gazeti la serikali, sheria ndogo hizo ziwasilishwe tena bungeni kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya wabunge ambao walipata nafasi kuchangia taarifa hiyo, wengi wameendelea kusisitiza maoni ya kamati lazima yafanyiwe kazi.
Mawaziri wakipewa dhamana ya kwenda kutengeneza sheria ndogo, wanatengeneza sheria ndogo ambazo zinakinzana na sheria mama.
Kuna tatizo kubwa sana la uandishi unaojichanganya. Waandishi wetu wa sheria wanapenda kufanya reference ya vitu ambavyo havifanani na hizo sheria zenyewe.
Utaratibu utumike kwamba inapotungwa sheria, zile kanuni zinapotungwa zije kwanza kwenye kamati ya sheria ndogo, tuzipitie, tuzirekebishe kabla hazijakwenda kuwa gazetted kwenye gazeti la serikali.
Hakuna kanuni inayozungumzia bunge litakapofanya kazi dhidi ya sheria ndogo ambazo zimeshatungwa.
Wanaokubaliana na taarifa ya kamati ndogo ya Mheshimiwa Chenge waseme ndio. Ambao hawakubaliani na taarifa hiyo waseme sio.
Bunge imepokea taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo ambapo imewasilisha taarifa ya uchambuzi wa sheria ndogo ambazo ziliwasilishwa kwenye bunge la 10 na 11, na wameweza kuzijadili na kutoa maoni yao ili kuweza kuziboresha sheria hizi kabla ya kwenda kutumika. Kutoka mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.
Na basi nimeongea na mbunge wa Temeke Abdallah Mtolea kupata ufafanuzi juu ya kilichokuwa kinawafanya wabunge wahitaji sheria hizo ndogo kupelekwa bungeni.
Kamati yenyewe inaitwa kamati ya sheria ndogo. Sasa ziko kuna vipindi mbalimbali vya bunge hii kamati haikuwepo, lakini kwenye kipindi hiki tumebahatika kuwa nayo, na kimsingi ni kamati muhimu sana kwa sababu utatambua kwamba jukumu la kutunga sheria ni jukumu la bunge, lakini bunge pia limekasimu madaraka ya utungaji wa hizo sheria ndogo na sheria ndogo, kanuni, pamoja hata na matamko kwa vyombo vingine. Sasa kama vyombo vingine vinatunga hizo kanuni na sheria ndogo, hazimaanishi kwamba bunge lenyewe sasa liache kabisa kuangalia, kwa sababu mwisho wa siku ile sheria ikienda kumgusa mtu anayelaumiwa au anaonekana ameitunga ni bunge. Sasa ndio maana kunakuwa na hiyo kamati ya sheria ndogo. Kazi yake ni kuzipitia zile sheria ndogo, kuzipitia zile kanuni ambazo zinatungwa ili kuweza kutekeleza zile utekelezaji wa zile kanuni, sheria mama.
Kwa nini sasa iwepo hoja ya kwamba hizi sheria ndogo zije bungeni ili hali kanuni za bunge hairuhusu? Kwa nini msijenge hoja irudi kwenye hiyo kamati ya sheria hizo ndogo?
Hoja inayojengwa si kwamba hilo zoezi zima sasa la utungwaji wa sheria ndogo lirudishwe bungeni. Hoja inayojengwa ni kwamba kwa mujibu wa hii kamati ya sheria ndogo ilivyopitia sheria ndogo nyingi, imegundua kwamba zipo sheria ndogo nyingi zilikuwa zina mapungufu ama zinawaumiza wananchi au haziendi sawa na zinakinzana na sheria mama au zinakinzana na katiba. Sasa ndio akasema kwa sababu wakati wao wanazipitia hizi sheria nyingi zinakuwa tayari zimeshaanza kutumika. Sasa wasema hapana, sasa hivi tubadilishe huu utaratibu. Sheria ndogo zikishatungwa zisianze kutumika mpaka kwanza kamati hii ya sheria ndogo izipitie, kwa sababu hii kamati ya sheria ndogo inapozipitia ndio bunge inazipitia.
Lakini hebu tuambie Mtolea, kwa kuwepo kwa kamati hii unadhani kwa kiwango gani ufanisi wa hizo sheria utaonekana moja kwa moja kiutendaji, ili hali watendaji wenyewe ni kwenye huko halmashauri ambako bunge kidogo linakuwa liko pembeni?
Sio hivyo, siwezi kusema hivyo, lakini hii kamati inafanya kazi pamoja na serikali. Yaani utaratibu uko hivi kwamba kila tunapokuja kwenye bunge mnamsikiaga waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anawasilisha magazeti, yani magazeti ya serikali. Zile ndio zinakuwa hizo sheria ndogo zilizotungwa, sheria mbalimbali. Kwa hiyo hata kwa mfano Kesho tunamaliza bunge hapa, tukishamaliza bunge sheria ndogo zote zitakazotungwa kuanzia kesho, kuanzia siku tulivyokuja hapa bungeni, alivyowasilisha zile. Sasa sheria zote zitakazotungwa kuanzia hapo mpaka tutakapokuja kwenye bunge lijalo zitakuja kuwasilishwa kwenye bunge lijalo hilo la mwezi wa 10 wa 11, na wanawaita wahusika, wanazungumza nao kwamba hapa kuna hili. Maana wakati mwingine unaweza kuona kwamba wewe umeona ni tatizo, kumbe waliotunga sheria wanaona sio tatizo. Kwa hiyo kunakuwa na mjadala. Kamati zile wale wahusika wanaitwa kwenye kamati. Kama ni halmashauri, watu wa TAMISEMI wanaitwa kwenye kamati, wanakuja kutetea hoja zao. Wanakuja kuambiwa. Kwa hiyo na wao wanasema, na mwisho siku pale mnakubaliana. Sasa kwenye halmashauri kuna wanasheria, mawizarani kuna sheria na ni wanasheria wazuri tu. Kwa hiyo yanayofanyika ama ni kwa bahati mbaya ama ni kwa uzembe au uwezo mdogo na vitu mbalimbali.
Abdallah Mtolea, mbunge wa Temeke, alipozungumza na Ivona. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameagiza mamlaka ya bandari TPA na wadau wa usafirishaji mizigo ya biashara TRC na wafanyabiashara wakae pamoja kujadili changamoto na fursa ili kuwezesha ufanisi wa bandari ya Kigoma ambayo imebainika kukimbiwa na wafanyabiashara wengi hasa wa Zambia na Kongo. Mkuu wa mkoa amezuru bandarini hapo na kulalamikiwa na wafanyabiashara waliodai urasimu wa kupata mabehewa ya mizigo na ongezeko la ushuru wa mrahaba wa dagaa kwenda nje toka dola 0.072 hadi dola 1 umekimbiza wafanyabiashara wengi toka nchi hizo kutumia bandari hiyo. Jacob Ruvilo anaeleza zaidi.
Awali katika taarifa yake kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga alipofika bandarini hapa, meneja wa TP bandari ya Ziwa Tanganyika Juai Heri alisema shehena na mapato vimeongezeka.
Mwaka 2017-18 tuliweza kuhudumia jumla ya shehena tani 196,000 ukilinganisha na tani 136,000 katika mwaka 2016 2017.
Baadaye mkuu wa mkoa aliwasili ndani ya meli ya Liemba kuongea na wadau wa biashara ambao walishutumu vikali urasimu wa TRL kupata mabehewa kwa wakati kuwa vinakwamisha utendaji kazi wa bandari. Hata hivyo, meneja msaidizi wa TRL Kigoma Melchior Aris alitoa utetezi.
Unaweza kuletewa bei katika 15 zinakuja 10, hizo 5 zinakatwa njiani.
Bewa nyingi zinachukuliwa na watu wa World Bank kwamba wanaosafisha mabewa kutoka nani mazao ya mahindi kutoka Mpanda kwenda Mwanza.
Captain wa meli ya Liemba Titus Benjamin na baadhi ya wasafirishaji wa mizigo ya biashara wametupia lawama kitengo cha usimamizi wa rasilimali za uvuvi kwa kuwa soko la ndani na nje kutokana na ongezeko kubwa la mrahaba.
Hiyo biashara ilibidi niiache kwa sababu zamani tulikuwa tunapokea wageni wengi kutoka Kongo kwa niaba ya kuja kununua dagaa, lakini kwa sasa hivi tuseme kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, wale wageni wote walikimbilia Mwanza.
Sasa mtu ananunua dagaa, kilo ya dagaa shilingi 4,000, anakwenda kuuza shilingi 6,000. Hapo sasa yani fisheries peke yake yeye anachukua shilingi 2,000 na bado hapa yani hajalipia TRA, hajalipia nani, hajalipia meli.
Soko la ndani hapa leo ukienda pale ni kuanzia 10,000, 15,000 mpaka 20,000 kwa kilo moja tu soko la ndani. Na huko nje unapoenda kuuza ni zaidi ya 50,000 kwa kilo moja. Kwa hiyo unaweza kuangalia kiasi gani kwamba serikali hatukukosea kuweka hiyo iko kiwango na serikali inayo ipate mapato.
Kulikuwa kodi ya kwato. Makanyagio inaitwa makanyagio. Ilikuwa inaingiza fedha lakini iliondolewa. Kwa hiyo nafikiria tutalipeleka kwenye ngazi na tulifikirie.
Pata kusikia miundombinu ya reli kusuasua kwake ni moja ya vitu vinavyochangia uzalishaji wa bandarini kushuka, na sasa serikali ikijipanga kupambana kuhakikisha unapanda kwa kiasi kikubwa. Ni mambo ambayo yanatakiwa muda. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam John Guninita amefariki dunia leo asubuhi akiendelea kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma na huduma wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, Aminieli Eligaesha, amethibitisha kifo cha Guninita. Taarifa zinaeleza Guninita alikuwa anatibiwa Muhimbili tangu alipolazwa Septemba 6 mwaka huu. Guninita amekuwa ni mmoja wa wanasiasa machachari sana hapa nchini, ambapo licha ya kuitumikia CCM kwa muda mrefu, kuna wakati aliondoka chama hicho na kujiunga na upinzani kabla ya kurejea tena Chama cha Mapinduzi.
Naam, sasa wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa. Jamal Hashim.
Hujambo, habari za usiku huu na karibu katika utabiri wa hali hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Asante sana Charles Hilary na Ivona Kamuntu kwa taarifa hizo za habari. Usiku huu matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu kabisa, hadi katika maeneo haya ya Unguja, ndugu zangu hapa wa Machui na Dole, usiku huu hali ni shwari kabisa, hakuna bugudha kabisa, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea mashariki. Utavuma kwa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 30 ukitokea mashariki, na kwa pwani kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa wale wanaosafiri usiku huu. Hivyo basi wavuvi wanaweza wakaendelea na shughuli zao kama kawaida. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani kaskazini isipokuwa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua katika jiji la Dar es Salaam. Maeneo mengine tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa na vipindi vya jua katika maeneo yote haya. Lakini ukanda wa ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi katika mji wa Bukoba, Musoma na hapa Mwanza, isipokuwa katika mji wa Shinyanga tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyobakia yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu, bungeni pale mjini Dodoma, bunge likiwa linaendelea, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Hali kadhalika mji wa Morogoro tukitarajia kuwa na hali hiyo hiyo. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa maeneo haya sasa, kwa wale wanaotoka Dar es Salaam kuja maeneo haya, hali kadhalika maeneo ya Mchambawima kule Unguja kuja maeneo haya, wanaweza wakajistiri na nguo fulani hivi ili kuepukana na hali ya usumbufu ya hali ya ubaridi baridi ikitarajiwa katika maeneo haya. Na sasa tumalizie maeneo ya pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, tukitarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, nami ni Jamal Hashim, alamsiki. Endelea kufuatilia habari, nikurudishe kwake Charles Hilary na Ivona Kamuntu kwa taarifa ya habari. Asante.
Tumerejea tena, hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Serikali ya Uganda imeunganisha au kufuta idara za serikali zaidi ya 50 ikiwa ni sehemu ya mkakati wake wa kupunguza ubadhirifu katika matumizi, hasa kutoa huduma zinazogongana. Hatua hiyo imetajwa huenda ikasababisha mamia ya wafanyakazi kupoteza ajira katika mpango utakaotumia miaka miwili kukamilika kwake. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Mamlaka zaidi ya 60 zimenyang'anywa uhuru wake na kugeuzwa idara ndani ya wizara tofauti. Ni matokeo ya zaidi ya miaka mitatu ya uchunguzi na mashauriano vilivyofanywa na wataalamu walioletwa na serikali ya Uganda. Serikali inasema imechukua uamuzi huu kujaribu kupunguza ubadhirifu mkubwa ambao umekuwa unaonekana ndani ya serikali. Swali lingekuwa kwa nini ilichukua serikali muda huu wote kuchukua uamuzi huu? Serikali inasema baadhi ya sababu hizo zilikuwa ni ushawishi na ushauri wa wafadhili ambao walikuwa wanatoa fedha katika miradi kadhaa ambayo imekuwa inafanya. Lakini baada ya kukaa na kuangalia hali ya uchumi na utekelezaji wa kazi na miradi yenyewe, imeonekana kwamba kazi nyingi ambazo zimekuwa zinafanywa na idara hizi nje ya wizara Zilikuwa ilhali zinafanywa ndani ya wizara na hivyo kukawa mgongano, na kwa hivyo serikali inasema kukutanisha idara hizi na wizara inakuwa ni bora, na hivyo itapunguza sio tu matumizi ya serikali, lakini pia itasaidia kuleta huduma zaidi bila kuharibu fedha.
Hizi zilikuwa zinachukua pesa mingi zaidi, so hii itaokoa pesa. Hata wamehesabu trilioni 1 na kitu. Hiyo pesa ni mob zaidi. Hiyo pesa itasaidia kufanya kazi ingine hapa kwa nchi yetu Uganda.
It's not just about merger, it's about how they're also going to allocate the personnel that has been there.
Sio tu kukutanisha mamlaka hizi, ila ni muhimu kuangalia waliokuwa wafanyakazi wa mamlaka hizi watawekwaje ndani ya idara za wizara ikiwa wanafunga mamlaka na kuwarudisha wizarani, lakini wakibaki na mishahara yao mikubwa, haitogairi chochote.
Because if they are going to bring it under a ministry and keep the personnel earning the same money, doing the same thing, then it is not going to help. We need to see the whole process, what they are doing about it, how they are actually helping. We need to know which offices are being closed down, which offices are remaining functional. Because this is something that we advised long time ago.
Lazima tufuate juhudi nzima za kuona fedha za umma zinanusuriwa.
This is something that we have been crying for. And in fact, it should go down even to local governments.
Huu ni ushauri tuliotoa kitambo, na ningependa hatua hii ishuke hadi utawala wa mikoani.
Even the people who are putting those authorities were not put there because they were qualified. Some of them were put there, it has been there.
Wengi waliopewa nyadhifa katika mamlaka hizi haikuwa kufuatilia uwezo wao, bali uhusiano waliokuwa nao na watoa ajira.
Because if they are going to bring it under a ministry and keep the personnel earning the same money, doing the same thing, then it is not going to help. We need to see the whole process, what they are doing for their son, for their nephew, for their relative. So the mess is great.
The market has capacity to absorb those technocrats, especially who have attained a high level capacity, who can go into consultancies.
Soko lina uwezo wa kupokea wataalamu, hasa wale walio na ujuzi na kiwango cha juu. Lakini hata ndani ya wizara kuna upungufu na nyufa ambazo zilikuwa chanzo cha kuanzisha mamlaka hizi, na hivyo natumai upungufu uliokuwepo ndani ya wizara utazibwa na hatua hii.
But there are also gaps in the ministries. One of the reasons these agencies were created was lack of capacity in the ministries. So that capacity will be compensated by trained people going back to the ministries.
Wale ambao wako tayari kupokea mishahara midogo watakaribishwa, wasioweza wajaribu kwingine.
But as for the salaries, I think those who can afford to work for the lower salaries will go and offer that service. Highly trained, but low service. Those who will not will be absorbed in the private sector.
Hali ya wasiwasi sasa imekumba wafanyakazi wa mamlaka husika, wengi wakiwaza kitakachofuata. Mishahara yao imekuwa mikubwa sana ukilinganisha na wafanyakazi wengine ndani ya idara za serikali. Pamoja na kuwa baadhi yao watakubali kupoteza mapato kwa kukubali kuchukua nyadhifa mpya na kwa mshahara mdogo, bila shaka mamia watapoteza ajira. Mamlaka ya barabara ndiyo yenye imeathirika zaidi, kwani sasa imerudishwa Wizara ya Miundombinu na Uchukuzi. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 28 wa vyombo vya kupambana na dawa za kulevya na vitendo vya uhalifu kutoka nchi 54 za Afrika unaojulikana kama 28 HONLEA Africa. Akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa huduma Valet Mwashusa amesema kuwa Tanzania imepewa jukumu hilo na shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na dawa za kulevya na vitendo vya uhalifu. Mwashusa amesema kuwa lengo la mkutano huo ni kubadilishana uzoefu na kupanga mikakati ya pamoja kuhusu udhibiti na mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
UNDC pamoja na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU wanatambua juhudi kubwa zinazofanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika vita vya kupambana na dawa za kulevya hapa nchini. Kwa hiyo juhudi kubwa zinazofanyika na kushusha kiwango kikubwa cha uingizwaji na biashara na matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini kimepelekea hivyo kwamba mkutano huo ufanyike hapa Tanzania. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza Oktoba 13 kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 37 za Tanzania bara zilizopo kwenye halmashauri 27 katika mikoa 13. Mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage amesema fomu za uteuzi kwa wagombea kwenye uchaguzi huo mdogo zitaanza kutolewa Septemba 15 hadi Septemba 21 mwaka huu na kufuatiwa na uteuzi ambapo kampeni zitaanza Septemba 22 hadi Oktoba 12.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea taarifa ya uwepo wa nafasi wazi za udiwani kutoka kwa waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa Ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa ameitaarifu tume uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata 37 zilizopo katika halmashauri 27 na mikoa 13 ya Tanzania bara. Nafasi wazi za udiwani katika kata hizo zimetokana na sababu mbalimbali zikiwemo vifo, kujiuzuru na kwa baadhi ya madiwani kufutwa wanachama wa vyama vyao vya siasa. Baada ya kupokea taarifa hiyo na kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa, tume ina utaarifu umma kuhusu kuwepo kwa uchaguzi mdogo katika kata hizo 37, na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 13 Oktoba mwaka huu.
Jaji Semistocles Kaijage, mwenyekiti wa NEC. Tanzania imekidhi viwango vinavyotambulika kimataifa kufanya biashara ya mbegu, ikiwa ni miongoni mwa nchi tano za Afrika zenye sifa hiyo, hali inayoelezwa ni chachu ya upatikanaji wa mbegu bora kwa wakulima na uongezaji wa pato la taifa kutokana na mbegu zitakazouzwa nje ya nchi. Ramadhani Mvungi anatufahamisha zaidi.
Hatua hii iliyofikiwa inawasilishwa jijini Arusha na mkurugenzi wa taasisi ya udhibiti wa ubora wa mbegu nchini TOSCI, Bwana Patrick Ngwediaki, katika kongamano la wadau wa tasnia ya mbegu kujadili hali ya upatikanaji wa mbegu na njia sahihi za kukabiliana na changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Kupata ithibati ya ISTA tumelikamilisha hivi karibuni mwezi wa sita, na kwa hiyo tumekamilisha mfumo wote huo wa masuala ya kimataifa, na sisi tumekuwa nchi pekee kati ya nchi chache za Kiafrika, samahani, zinaweza kuwa ziko 4 au 5 zilizotimiza vigezo hivyo. Kwa hiyo hakuna sababu kwa mtu mwingine yeyote kushindwa kufanya biashara hapa Tanzania.
Muda sio mrefu tunapoendelea sasa kufanya taratibu za kuzalisha mbegu zaidi hapa nchini, bei ya mbegu itashuka yenyewe kwa muda ambao sasa hivi utaanza muda sio mrefu sana.
Na ili kuendelea kuboresha tasnia ya mbegu nchini na kuhakikisha kuwa changamoto ya mbegu kwa wakulima inapata ufumbuzi wa kudumu, Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba anaiagiza Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI kushirikiana na TOSCI kufanya utafiti wa kina kuhusu sera, mfumo na mazingira yaliyopo katika kuleta mabadiliko ya upatikanaji wa mbegu bora.
Nyinyi ni taasisi ya utafiti, ni think tank ya serikali. Kwa hivyo fanyeni utafiti juu ya hili jambo. Ya kwenu ya kwenye maabara good, endeleeni tu, lakini naomba mnifanyie utafiti kuhusu sera, mfumo na mazingira yaliyopo yanayoweza kuleta mabadiliko au anything kinachoweza kuleta mabadiliko katika tasnia ya mbegu.
Kwa hapa Tanzania, mahitaji ya mbegu yanatajwa kuwa ni tani 120,000 kwa yale mazao makuu, lakini kwa sasa matumizi ni tani 60,000, ambapo zaidi ya 70% ya mbegu hizo zinatoka nje ya nchi. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Mwanamke aliyetajwa kwa jina la Awatif Akrabi ameingia matatani na kutakiwa kuomba msamaha ndani ya siku 3 baada ya kudaiwa kusambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akidai kuibiwa pochi yake na maafisa wa usalama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, huku hatua za uchunguzi zikiendelea. Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA ndiyo imejitokeza mbele ya waandishi wa habari ikidai ujumbe huo umelenga kuichafua taasisi hiyo na kuchafua jina la nchi kwa ujumla kwa kutoa taarifa za uongo kabla ya kuthibitisha, ikiwa ni pamoja na kuelezea mambo mengine ambayo hakufanyiwa. Ndugu yake ameonyeshwa picha za CCTV na kushukuru mamlaka kwa hatua hizo, na atawasiliana na ndugu yake ili waweze kufanya aliyotakiwa kufanya na mamlaka hiyo, kwa kuwa kwa sasa hayupo nchini.
Nimetoa muda mpaka saa 3 asubuhi hii alete na yeye in writing, katika maandishi, apology yake. Na kama angepatikana tungempigia simu hapa tukaweka na loudspeaker huko huko aliko.
Lakini atuandikie officially kutuomba msamaha. Kinyume na hapo, sheria itachukua mkondo wake. Sasa tukawataka ndugu zake kwamba kama mmeridhika katika njia ile ile iliyotumika kutuchafua, mtumie njia hiyo hiyo pia kutusafisha. Incidents ya siku moja, wewe unasema kuna habit, mnaichafua nchi, na mbaya zaidi, mnatenda makosa ya kijinai.
Katika ujumbe alioandika na ujumbe aliotupa sisi kutuambia kwamba sehemu yake ya mwisho ambayo kutoa ile wallet yake kwenye mkoba wake ilikuwa kwenye immigration passport control. Pale ndo mara ya mwisho ndo alipotoa wallet yake. Na anakumbuka kwamba wallet yake alirudisha kwenye begi. Na tumeridhika nalo, na tulichoonyeshwa jana na tulichoonyeshwa leo ni sawa sawa.
Mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Unguja Ali Rajab amewaagiza wasimamizi wa mashimo ya uchimbaji mchanga Bumbwini Pangatupu kuhakikisha wanasimamia vyema rasilimali ya mchanga ili kuepusha upotevu wa mapato ya serikali katika machimbo hayo. Rajab amesema kukosekana kwa usimamizi makini katika eneo hilo kunaweza kusababisha wajanja wachache kutumia mwanya huo kuikosesha serikali mapato. Ali Isa ana maelezo zaidi.
Umesikia? Pale kama kuna mtu labda mtu si mtu msafi, mtu muovu na mtu
Akiwa kwenye ziara ya kuangalia shughuli za uchimbaji mchanga katika mashimo hayo, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B analazimika kukagua stakabadhi za uchimbaji mchanga ili kujiridhisha kama shughuli hiyo inafanywa kwa kufuata sheria na utaratibu uliowekwa.
hiyo nafasi kwa Shuka chini, shuka chini. Shuka chini. Kama kamera hataki kuona, shuka chini.
Aidha, mkuu wa wilaya ametoa wiki moja kwa vijana wanaopakia mchanga katika eneo hilo kusajiliwa kufuatia madai ya vijana hao kujihusisha na vitendo vya wizi na matumizi ya dawa za kulevya.
Tumeamua kufanya hii ziara ili tuweze kuja kwanza kuzungumza nao vijana, kwa sababu wao ndo waliotajwa kwenye zile shutuma, lakini nafikiri mmeona tumeweza kuzungumza nao na tumewaelekeza nini kifanyike. Maana kama watu wakitoka hapa kwenye shimo kulala wanalala kwenye mabanda hapo nje, hayo ndo anaenda kupelekea kile ambacho kinasemwa na sisi tuweze kuamini kama kinachosemwa kitakuwa ni cha kweli. Kwa hiyo baada ya agizo ambalo tumelitoa pale, vijana kuweza kuondoka, wakimaliza kazi zao warudi makwao.
Msimamizi mkuu wa mashimo hayo Abubakar Musa ameelezea hali ya uchimbaji mchanga ilivyo kwa sasa katika eneo hilo.
Kwa kweli hali ya uchimbaji hivi sasa hivi kama mnavyoiona tunakwenda vizuri kutokana na hali ya hewa kwamba hakuna mvua, magari yanaingia vizuri. Tulikuwa hapo kipindi cha nyuma ambapo kulikuwa na mvua mvua, tulikuwa tunavuna tripu 180 kwa siku, lakini karibu wiki moja sasa hivi tumeanza kuingia katika uvunaji wa tripu 350 kwa siku kutokana na hali ya hewa nzuri.
Wito wa masuala maovu waache. Waache, wakati huku wanakuja wanafanya kazi wanapata riski, waache. Sasa masuala mengine kama ya kuiba, kuuza bangi ya nini, na watu wanafanya kazi.
Ni eneo la zaidi ya hekta 130 za ardhi ambazo zimetengwa kwa ajili ya uchimbaji wa mchanga. Eneo hili pia limetoa ajira kwa zaidi ya vijana 700 ambao wanajiajiri kwa shughuli za uchimbaji mchanga katika eneo hili. Kutoka Bumbwini Pangatupu, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Matumizi ya kuni na mkaa yamesababisha Tanzania kupoteza hekta 460,000 za misitu kwa mwaka, hivyo kutishia taifa kugeuka jangwa kutokana na wananchi wengi kukosa nishati mbadala, huku wabunge wakihimizwa kuwa mstari wa mbele kutoa elimu ya madhara ya ukataji wa miti. Wadau wa mafuta na gesi nchini ndio wametoa ushauri huo kwa wabunge wakiwa jijini Dodoma wakati wa majadiliano baina yao na kamati ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira. Alan Silvery ana maelezo zaidi.
Mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoshughulikia masuala ya mazingira WWF Dr. Lawrence Mbwambo katika taarifa yake kwa wabunge wa kamati ya kudumu ya bunge mazingira, viwanda na uwekezaji, amewataka wabunge kupokea mapendekezo hayo na kuyafikisha serikalini ili yaweze kufanyiwa kazi.
Tanzania inapoteza takribani hekta 460,000 kwa sababu ya wananchi kukosa nishati mbadala.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Mazingira, Viwanda na Uwekezaji, Suleiman Sadiki, amesema taasisi hiyo inatakiwa kushirikiana na kamati hasa katika kutoa elimu ya uelewa kwa wabunge, elimu itakayosaidia katika kuleta matokeo chanya hasa katika swala la utunzaji wa mazingira nchini.
Tanzania tunazo sheria nyingi nzuri. Tatizo letu ni dogo tu, kuna baadhi ya mifumo sio mizuri. Kwa hiyo serikali inaendelea kupata ushauri wa wabunge, bunge linaendelea kushauri serikali, tuangalie ni mifumo gani ambayo imetudumaza, tubadilishe mifumo, lakini baadhi tu ya sheria kuzifanyia marekebisho. Lakini sio sheria zote, ziko sheria ni nzuri na ziko sheria zinatakiwa zifanye kazi kwelikweli.
Baadhi ya wabunge walioshiriki katika semina hiyo wakapata nafasi ya kutoa mapendekezo yao yatakayosaidia kuimarisha na kutatua matatizo ya uharibifu wa mazingira nchini.
Wizara inahusika na mazingira inagusa sekta nyingi sana. Ni swala la kujiuliza vile vile kwamba ushiriki wa wizara hii katika swala zima hili la kuhifadhi mazingira na kusaidia kupatikana kwa nishati mbadala ambayo itakuwa applicable na affordable kwa wananchi, kwa sababu kuna swala transformation hapa hivi na uwezo. Wananchi wetu wengi kinachosumbua ni uwezo vile vile, lakini si uwezo sana, lakini vile na ile elimu.
Kuwe na utaratibu wa kupanda miti na kuutunza mti wenyewe, sio kupanda tu afu nakimbia.
Katika kuhakikisha kuwa rasilimali za misitu na wanyamapori zinalindwa na kuhifadhiwa, serikali imetunga sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali itakayosaidia kuhamasisha wananchi kushiriki katika kuhifadhi na usimamizi wa misitu, lakini utekelezaji wake bado ni duni na umeshindwa kutatua changamoto ya uharibifu na uhifadhi wa mazingira nchini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Tumalizie hivi, usafi ni jambo muhimu kila sehemu. Kuna baadhi ya watu hutupa uchafu ovyo, hata kipande cha karatasi hutakiwi kutupa tu. Kuna sehemu maalum za kutupa taka, ila kwa nyakati fulani ikitokea upo ndani ya basi unasafiri na mtu akatupa uchafu, hebu tumia hekima kama ya Mchina huyu.
Na wabongo wafanye hivi sana
Ni hekima nzuri, unatupa tu ovyo kipande cha karatasi
sana. Yaani mtu anakunywa anachokunywa kwenye dadaa atupa nje.
tunatupa nje, unaona
Huyu dustbin imewekwa ya nini?
inaudhi.
Inakera.
Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Mheshimiwa Rais alisema watu wasizuiwe kuzaa.
Wizara ya Afya yafafanua kuhusu kauli ya rais juu ya kuzaliana.
Nimekubali mmilikishwe kisheria.
Mawaziri wawili wamaliza mgogoro wa ardhi eneo la Pugu Mnadani.
Tulifanikiwa pia kwamba wakatozwa faini.
Idara ya uhamiaji ya kusanya shilingi milioni 143 kutoka kwa wanaovunja sheria.
Ni mtu ambaye alikuwa anaelewa. Tumefaidika sana, tumefaidika sana. Lakini
Katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa azikwa, Rais mstaafu Kikwete amemzungumzia.
Kwa leo ndio tunatia nanga hapa katika Azam News. Tunakushukuru kwa kuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Ahmed Abdallah anakuja hivi sasa na mshike mshike viwanjani.
Ivona.
Taarifa ya habari nyingine panapo majaliwa kesho.